Mimi nataka kuambia wale watu wa ODM wenye walinda ground. Mimi ni mtu wa tawe, lakini nataka kuambia hivi, msione Sifuna ni mjinga. Jana nyinyi wenyewe viongozi wenye walibaki wa ground, walinda ground, muliona chenye kilifanyika. Na uzuri Sifuna hakuwa mjinga. Sifuna alitangulia akaenda kwa kaburi ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akamuongeza spirit, akaamua akatoka akaenda. Magoons wenye wamelipwa na huyu nani, mwenye alikuwa amelipwa na huyu mwanamke wa Homa Bay anaitwa Gladys Wanga, wakazunguka na pikipiki tauni mzima, lakini mwishowe hakuna kitu hao magoons walifanya. Saa hii wanatembea kwa mitandao wakisema ati wale magoons walitoka Kakamega, wengine sijui walitoka wapi. My friend, sisi hatukuita, hatukuambia Wajaluo walitoka kwa manyumba wakuje mkutano. Wenyewe walijileta juu wanajua vizuri wao ni one term. Then kitu kingine ya pili, William Samoei Ruto, wewe mwenyewe jana ulijionea vizuri Linda Wananchi vile walikuwa Kisumu, which means wewe endelea kuenda huko ukifikiria 2027 hao watu wanakupatia kura. Hawa saa hii ni kukupima, wanakupima, walikuwa nakupima akili. Na jana watu wenye walikuwa wanajua kama viongozi walikuwa Sifuna, Babu Owino, wakina Onyonka. Kabla Linda Wananchi ikuwe hiyo jana. Kwanza magunzi walikuwa wameshatumwa karibu wamalize nani Onyonka. Lakini hiyo yote ilimaliza ikaambulia patupu. Sasa mimi naambia hao viongozi, nyinyi wacheni kubishana na wakina Sifuna. Wacheni kubishana na hao jamaa. Hawa sasa wameshika ground yao. Wameshashika wananchi. Kitu yenye iko, wachaneni nao wafanye mikutano zao. Wacha wafanye mikutano. Wakishamaliza mikutano zao, warudi kwa nyumba wakae. Lakini mimi nashindwa ati mtu anatoka huko ati mnakuja mna bwana. Mimi nawaambia nikirudia, hii Linda Wananchi wacha wazunguke. Wapatie nafasi wazunguke. Hii ni time yao ya kuzunguka. Na ile umati yenye ilikuwa pale hata ilitisha William Samoei Ruto mwenyewe. Akashindwa. Hawa ni watu wenye naendanga wanaanza kuniimbia two term, two term. Leo hii wameruka wamekuwa one term, Linda Mwananchi. William Samoei Ruto, mimi nilikuambia, mimi nakuambia nikirudia. Wewe kama ni kufanya maendeleo, wewe wafanyie maendeleo. Wafanyie maendeleo. Lakini saa hii William Samoei Ruto mahali yako. Saa hii William Ruto mahali yako. William Samoei Ruto aamini kama wale watu wenye walikuwa pale nini Kisumu wanaweza kuwa hivyo. Saa hii William Samoei Ruto anakuja. William Samoei Ruto saa hii mahali yako anahara tu. Mimi nataka kurudi kwa nani huyu PS Raymond Omolo. PS Raymond Omolo, mimi nakupenda tu kama PS. Lakini wewe wachani kuingilia wa jamaa pia wewe. Juu kila saa wanasema wewe ndio unatuma magunzi. Kila saa wanasema wewe ndio unafanya hivi. Mimi nakuambia kama PS, wewe fanya kazi yako kama PS. Gladys Wanga, kama kazi ya governor imekushinda, kama kazi ya governor imekushinda, basi upatiwe governor ya kudili na magunzi. Kama governor imekushinda, upatiwe kazi ya kudili na magunzi. Kitu ya kwanza, wewe unapenda kuongea mingi, unapenda kuongea mingi, lakini hakuna kitu unafanya.
Shika kwanza shika kwanza na simu ndio ukate.
Saa hii wewe ulikula pesa ya William Samoei Ruto, ukamdanganya ako na ground ya Kisumu. Jana wewe mwenyewe uliaibika. Saa hii umekuwa mwenda wazimu. Kuna kateli lingine inatoka pale Suna East. Pia ndio hiyo. Ikadanganya William Samoei Ruto akamwaga pesa. Saa hii ukuja mzee mwingine akaapa, anaitwa Oburu Odinga. Ndio hiyo amechanganyikiwa kama laini ya Airtel, hajua aongee nini. Saa hii mimi nataka kuambia nini? Nataka kuambia Sifuna, nataka kurudi kwa Sifuna. Sifuna saa hii mahali huko Kitu utafanya ni moja, tembea na hao jamaa, lakini jua nyumbani, jua nyumbani kuna kule viongozi. Hata Oparanya ndio huyo mwenyewe ameshaamua kuja mshikani hiyo grupu zote, kuanzia kwa Natembeya, Oparanya na hao viongozi wengine mshikane. Sasa hivi tunataka tutembee kama Waluya, hatutaki kutembea kama watu wa kutumiwa kama ngazi. Hiyo ndio kitu nataka kuambia. Jana nimeona pia wewe unanichanganya akili. Unaitwa Orengo, unasema sasa Orengo ndio ati ndio party leader. Wewe mwenyewe unafurahia na kiti ya nini? Na kiti ya kuwa nini? Secretary General. Hiyo ndio kiti unafurahia. Mbona usikuwe na msimamo pia wewe useme basi pia mimi nataka kuwa party leader. Wacha kulilia kiti ya CJ. Hiyo ni kiti yenye ufai ulilie saa hii mahali umefika. Saa hii amuka na useme mimi nimeamua nakuja na chama kutoka Western. Nataka kusimama president 2027. Wacha kutukujia na hao watu. Sisi hatutaki hiyo. Sisi saa hii tumeamua, kama mimi nimeamua kama Mluya. Saa hii tushikane kama Waluya. Saa hii Sifuna uko na ground. George Natembeya ako pale ako na ground. Saa hii tunataka huyo Oparanya atoke huko akuje. Saa hii hao watu pia watufuate. Hatutaki kila siku sisi tukua tunalia kila siku ati sisi ndio tunafuata watu, tukishawafuata mwisho wakipata wanakuja wanakaa peke yao. Ukiangalia sasa hii Wycliffe Ambetsa Oparanya akilia hivi vile analia. Sasa hii William Samoei Ruto akiita au watu wa ODM State House anasahau na mtu Oparanya kama alikuwa Oparanya alikuwa ODM. Halafu sisi tunasema sisi bado tunafuatana. Mimi nasema jana ile rally yenye ilikuwa sawa. Uzuri haikuwa na vita, lakini kitu nataka kuambia Sifuna, rudi wapi? Rudi nyumbani. Tengeneza na hao wakina Natembeya. Kaa nao kwa meza. Ndio tunataka kujua saa hii wakina nani watakuwa wanaongea na ni wakina nani watakuwa na sauti. Lakini kitu ya mwisho bwana, pia wewe toa pesa. Pia wewe toa pesa bwana. Wacha kukaa hivyo pia mgumu hivyo. Toa pesa. Unaona hawa jamaa wanatembea na wao na wanamwaga pesa. Wanatembea na huyu na nini na hawa Wajaluo na wanamwaga pesa kwa Wajaluo. Lakini wewe tumejua uko na ground, lakini pia wewe toa pesa. Asante.
Hii mic ulinamisha wewe bwana.
Rep wa Garissa. Juzi vile walipiga ule Al-Shabaab risasi, wakaanza kulia wakisema wataki kuona nywele ngumu kule Garissa. Na mimi nataka kumwambia hivi, na sisi hatutaki kuona nywele nyepesi huku Nairobi. Juu nyinyi, kitu ya kwanza William Samoei Ruto alikubalia akawapatia vitambulisho. Nyinyi sasa hivi mnaepa kule Somalia, mnakimbia mnakuja hapa Kenya, mnapatiwa vitambulisho zenye si halali. Ndio zenye mnataka kupiga nazo kura. Sasa hivi mnakuja kutuambia ati polisi wetu mwenye anaonekana na nywele ngumu ati mtamfukuza kule Garissa au Mandera ama Wajir, waende wafanye kazi kwao. Na mimi nauliza huyu DCI mwenye aka hapa, inafaa pia sisi tuandamane tumrudishe kwao. Huyu mtu anajiitwa Aden Duale atolewe kwa hiyo idara ya nini ya health, arudi kwao Garissa. Joao Maoria wamekuja kutubeba sisi wa Kenya kuwa wajinga sana. Wanafikiria wao ndio wamebeba uchumi ya hii nchi yetu ya Kenya. Hawajui sisi ndio tunawasaidia. Sasa hii tukiamua kuanzia hapa Donholm tuende mpaka kule nini, tuende mpaka kule Karen, tuende mpaka South B.
South B.
Hao watu wote tunaweza wafurusha na warudi kule kwao Somalia. Hapa Kenya tuliwakubalia tu mkae, juu nyinyi ni masquatter, nyinyi ni marefugees. Hamuna mahali pa kukaa juu ya vita za huko kwenu. Ndio tukawasaidia na mkae huku, lakini mmeamua kuanza kutishia maaskari wetu kule nini Garissa, mnasema watolewe. Juli nilishangaa huyu mwanamke anasema ati kama wataenda wataingia police station wawapige. Na huyu mwanamke mwenye anasema huyu nywele ngumu, tukumbuke 2014, 2013 huyu ndiye aliorganize Wale malishababu waliingia pale Westgate, wakaua watu, wakaepa, wakatoroka. Huyu mwanamke mmoja huyu, yeye ndiye aliorganize malishababu wakaingia pale Garissa University, wakalalisha watoto wetu chini, nywele ngumu, wakapigwa marisasi, wakauliwa. Sasa mtu mmoja alipigwa risasi akakufa, ati wanakuja kutuambia ati wataki kuona polisi yeyote kule nini Garissa, ati wataki kuona OCS, wataki kuona OCPD pale Garissa, warudi waende makwao. Pia sisi tunasema tuna demand pia mapolisi wenye wako hapa ni maoria, warudishwe kule Garissa. Wao ndio wanakaa maisha mzuri huko nini huko Nairobi, kwa hizi ni kaunti zingine, lakini sisi watu wanateseka huko kwa jangwa huko, wanaumia, hakuna kitu wanakula, na nyinyi mnakuja kuwaletea ujinga, na wewe mwenyewe unasema vizuri, na wewe mwenyewe unakaa hapa Karen, unakuja kutuambia unataka kufukuza mapolisi. Mimi naambia polisi, naambia mapolisi wenye wako Garissa, hao watu wakikuamua tu wanakuja kuleta ujinga, hiyo maandamano yenye wanasema wanataka kuanza kuifanya, wapige marisasi. Hao si watakuwa nini? Watakuwa nini wa Kenya? Hao ni malishababu, wapigwe marisasi kabisa. Hii Kenya si akili ya maoria. Sisi tukwambia Ruto awapatie vitambulisho, mkuje mwanze kutusumbua hapa. Mnatusumbua, mnafikiria hii nchi ni yenu. Kwani ndio huko vita zilichacha mkatorokea hapa Kenya. Sasa hivi mmekuwa sasa nyinyi ndio mnataka kuongea. Juu mnajua vizuri mwenye anawatetea ako kwa ako nini? Ako State House. Sisi tunasema hivi, akuwe Mjaluo, akuwe Mluya, akuwe Mkamba, akuwe Mkikuyu, akuwe Mturukana, akuwe Mmaasai, hata akuwe Mkosti, tusikie tu amepigwa risasi na ni polisi na ni oria, walai tuta make sure hao maoria watakaa hapa Kenya, itabidi watatoroka. Tukisikia tu askari yote amepigwa risasi, hata ameuliwa kwa ajali yote kule Garissa ama Wajir ama Moyale, oria mwenye aka hapa itabidi ahame arudi kwao. Hii ujinga yenye nani mnafanya na Aden Duale, Aden Duale anawapatia vichwa ngumu. Juu sijui ni kazini yako. Wamewapatia vichwa ngumu. Sasa mnakaa mkianza kutishia maaskari wetu juu wako na nywele ngumu. Nyinyi hiyo nywele yenu nyepesi, mbona msikuwa hata president wa hii nchi? Mnakuja kutupimia hapa. Nyinyi ndio mnatoa nini? Nyinyi ndio mnatoa silaha kule Garissa, mkileta hapa Kenya. Ndio zenye zinapangiwa nini, zinapangiwa 2027. Mnafikiri hatujui? Juu sasa mnasema mnataka kudili na mapolisi wetu. Sisi tunaambia maoria, hii ujinga hii madera zenu zenye mnavaa bila kuoga kwa mwezi, hata mnakuja kutuletea sisi wa Kenya. Tutahakikisha nyinyi ndio mtaenda. Lakini polisi wetu, hakuna polisi mwenye ati mtatoa kule Garissa. Hakuna polisi yeyote mwenye ako Garissa ati muoria akuja amtoe. Kama ni kutolewa, kwanza sisi tutoe hao wenye wako hapa Nairobi, warudi huko kwao. Warudi kule Garissa walinde huko. Lakini mapolisi wetu wenye wako kule ati mnawatishia mnataka kuwaua. Juu wameua tu Al-Shabaab. Huyo mtu hakukuwa nini? Hakuwa raia. Ule alikuwa Al-Shabaab. Juzi nyinyi mkakanyaga bendera yetu, tukanyamaza. Hatukuongea. Maandamano ya GenZ mkaanza kutembea na bendera yenu ya Somalia hapa Eastleigh. Hatukuongea, tulinyamaza. Saa hii ndio sasa mnakuja na vifua mnasema mnataka kufukuza manini? Mnataka kufukuza Wakenya wenyewe. Hii ni makosa ya William Samoei Ruto kutuletea Al-Shabaab hapa Kenya. Saa hii ndio hao wameanza kusumbua. Wana demand kwa nchi yenye si yao. Wanapigania nchi yenye si yao. Mimi naambia William Samoei Ruto, wewe ndio ulileta hao watu hapa. Wewe ndio uliwapatia ID. Lakini ikikuwa mtu wetu atashikwa kule Garissa ama Wajir, ama apigwe, ama mfanyikazi yeyote aumizwe kule Garissa, walai maoria, hiyo siku mtajua kuoga. Hiyo siku mtajua kuoga. Na hii silimu utakaa. Mtajua kwa umbwa ni nje. Wacha hii yenye mnabombelezwa. Sasa hii maoria wa Burundi ndio wamekuwa vichwa ngumu kwa hii Kenya. Mtu anashika paka ID anakuambia ati twende tuambie mule mwenye alimpatia, twende tuulize ule mwenye alimpatia ID. Sasa hii tunataka kusema hivi. Bora tu mtu wetu akishikwa au mtu wetu akiongeleshwa vibaya na wewe si Mkenya.
Itabidi wewe tudili na wewe na tutadili na wewe kama mwizi, hatutadili na wewe kama Mkenya. Juu wewe si Mkenya. Sunday.